Kuna jambo nasema mambo mawili. Nataka kusema mambo mawili alafu tukafanya maombi. Tunaenda sawa?
Are we going together?
Mambo mangapi?
Two things.
Mambo mawili. Nisikilize tu haraka haraka.
Listen very quickly. I'm going to speak.
Ukisoma Mathayo sura ya 17
If you read the book of Matthew chapter 17, verse 21,
mstari wa 21, Yesu aliwajibu wanafunzi wake.
Jesus replied to his disciples.
Wakati Yesu aliletewa tatizo,
When a problem was brought to Jesus,
mama alimleta mtoto wake aliyokuwa anaanguka kifafa, akiangukia kwenye moto, akiangukia kwenye maji. Mara nyingi kifafa ile kinapompata yule kijana.
A woman brought a child who was suffering from epilepsy, who fall on top of fire or in the water. So he brought him or her before Jesus.
Sasa mama yule akampeleka huyo kijana wake mwenye matatizo, akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu.
And that lady brought the child that was suffering from epilepsy to the disciples of Jesus.
Wakajaribu kumwombea lakini hakufunguka.
They tried to pray for him or her, but she was not delivered.
Sasa yule mama alipokutana na Yesu,
But when the woman encountered Jesus,
Yesu akamwambia, mwacheni mlete kwangu.
the Jesus told them, let the child come to me.
Kwa sababu wanafunzi wake wakamwambia, sisi tumemwombea Bwana imeshindikana.
Because the disciple told him, we prayed on the child, but he or she was not delivered.
Na huyo mama wa kijana akawa anapiga kelele, anasema mtoto wangu kifafa kinapomkuta anaangukia kwenye maji, mara anaangukia inamtupa kwenye moto. Sasa wanafunzi wako hawajamfungua, naomba Bwana Yesu nisaidie. Akawa analia.
Because the woman was causing chaos between the disciples by crying loud, by saying, I brought my child to the servants, they could not help. But what he or she is going through, it is very troublesome.
Yesu akamwambia, mwacheni mlete kwangu.
And Jesus said, let the child come to me.
Wakati anamwendea Yesu,
When the child was going to Jesus, the young man with epilepsy, when he approached Jesus, he fell down from the epilepsy.
huyo kijana mwenye kifafa alipomkaribia Yesu akaanguka na ile kifafa. Kutoka hapo Yesu akamfungua yule kijana, kifafa akijarudi tena.
And from then, and Jesus delivered that young man, and he did not suffer from epilepsy ever again.
Yesu alipojitenga na wanafunzi wake baadaye,
When Jesus disconnected himself with his disciple after some time,
wanafunzi wake wakamuuliza,
and as his disciple asked him,
mbona sisi tumeshindwa kumfungua na wakati tumesema tukawafungue watu?
he said, how come we couldn't deliver the child while you have given us authority to go and do so?
Hili jambo linakuwaje?
And how is this happening?
Yesu akawafundisha wanafunzi wake akawaambia,
And Jesus told his disciple by telling them,
mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
other things are impossible unless somebody fast and pray.
Ndio ule mstari wa 21 yule sura ya 17 Mathayo ndio inasema hivi, mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga.
And that is explained in the book of Matthew chapter 17 verse 21. He says, other things are impossible unless one fast and pray.
Ukiwa unampenda Mungu na unamwishia Mungu,
If you love God and then you depend on him,
usiogope wakati mwingine kufunga na kuomba kwa ajili ya mambo yako binafsi.
do not hold back the feeling of fasting and praying for your own individual needs.
Ikiwa ni mambo magumu unayokutana nayo,
If you are encountering difficult things,
ikiwa ni mambo mengine magumu kwenye uchumi wako,
or maybe you are having a hard time financially,
ama una vita kwenye ndoa yako,
or you have a battle in your marriage,
usiogope kuchukua maombi ya siku 3 ya masaa 12 angalau kumlilia Mungu kwa kufunga na kuomba kwa ajili ya hayo yanayokuhusu wewe binafsi.
do not hesitate of taking 3 days of 12 hours each day fasting and weeping into God, for he can help you to what you need.
Kwa nini Mungu ameweka kufunga na kuomba?
Why do God allow fasting and pray?
Ili yale magumu Mungu anapokuja kufanya njia akakujibu,
For the hard things once God applied to them,
moyo wako, imani yako itapanda kumwamini Mungu kuliko kitu chochote.
your faith gonna grow to depend and believe in God more than anything.
Umenielewa kitu nimesema?
Are you getting the point?
Maana watu wengi wamewekaga pia imani kwa wanadamu, kwa watumishi, na sio kumweka kwa Mungu ambaye Mungu yuko ndani ya watumishi.
Because most of people have placed their faith and belief in servants of God instead of believing or trusting the Lord.
Nimeeleweka kitu nimesema?
Am I understood?
Tofautisha hicho kitu.
Now, Please make a difference between the two.
Wale watumishi ambao wameitwa na Mungu,
Those servants that God have appointed or called them, God walks aside of them.
Mungu anatenda kazi pamoja nao. Sasa watakatifu wanapoona wale watumishi,
Now the servants or the saint one, when they see these servants of God, now see what happens.
angalia, unamwamini mtumishi asilimia ngapi na Mungu unamwamini asilimia ngapi?
Now examine yourself on how much percent do you trust in God and how much percent do you trust in his servants.
Mwamini Mungu anayetenda kazi ndani ya watumishi wake.
Trust the Lord that walks in his servants.
Usimwamini mtumishi kama ana majibu yako. Mwamini Mungu ambaye anamtumia mtumishi kuwa na majibu yako.
Trust God through the servant. It's not the servant who has your answers. It is God who has your answer through the servant.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo ukiwa na jambo lolote gumu,
Therefore, if you have anything difficult,
changamoto yoyote kwenye ndoa au vita ya ndoa
any challenge in the marriage or the battle anywhere, or financial battles,
ama ya uchumi wako, hakikisha uwe mtu wa kuchukua maombi ya siku 3.
make sure that you are a person that will take 3 days of fasting and praying.
Nasema na watu waliokuja mahali hapa ambao wana udhaifu na wanataka majibu yao, haya ndiyo majibu Mungu anakupa sasa hivi.
I am talking to someone that have come here with different needs and there's a different problems. This is the answer that you've come to fetch.
Chukua maombi ya siku 3
Take a fasting and praying for 3 days
juu ya yale unayokabiliana nayo kwenye maisha yako
about what you're facing in your life for 12 hours each day.
kwa masaa 12. Kutoka hapo majibu yako yanakwenda kutokea.
From there, your answer will appear before you.
Na yanapotokea
And once the answer appears before you,
utarudi hapa kuja kumshuhudia Mungu kama hawa ndugu zangu ambao wameshuhudia hapa.
you will come back here with a testimony, stand here to give the glory to God, like our fellow sisters and brothers that have done so.
Lakini moyo wako kutoka siku hiyo,
But your heart from that point,
imani yako itakuwa juu sana.
your faith will be grown.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi, umechukua maombi, umemlilia Mungu juu ya changamoto ulionayo. Mungu anaenda kufanya njia, na hiyo njia inaenda kutokea haraka, na baada ya kutokea, sikiliza, hata kama mtu yote atakwambia nini, imani yako hutaegemea kwa mtu, imani yako utaegemea kwa Mungu, na watumishi utawaheshimu kama vyombo vya Mungu.
For you have taken the 3 days of fasting and praying, explaining and pouring into God. And once he do so, your faith not only that will grow, but you also put your trust in the Lord more than how you trust the servants of God. You're going to honor them and respect them because they serve the Lord.
Ndipo kanisa unakuta linakuwa kiroho.
Is then you see the church growing in the realm of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la pili, utii.
And the second thing, obedience.
Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 15 na mstari wa 22,
The Bible speaks, 1 Samuel 15 and the 22 verse,
wakati ambapo Mungu alikuwa anamtumia Samueli dhidi ya Sauli mfalme,
when God was using Samuel against Saul the king,
kuna mambo ambayo mfalme Sauli aliagizwa na Mungu akakataa kuyatii.
there were things that God instructed Saul the king, but he did not obey.
Matokeo yake akasikiliza shauri za watu, akaacha maagizo ya Mungu.
Instead, he listened to people rather than following the instruction of God.
Ndipo Mungu aliposema kupitia kinywa cha Samueli,
Isn't the Lord spoke through the tongue of Samuel?
akamwambia, je, Mungu huzipenda sadaka na dhabihu kuliko kuitii sauti ya Mungu?
He asked him, is it that the Lord is more pleased by sacrifice and offering than the souls of people?
Sema amina.
Say amen.
Kuna watu wengi sana ndani ya kanisa
There are so many people in the church,
hawana roho ya utii.
they don't have the spirit of obedience.
Hawana nini?
They lack spirit of obedience.
Na kuna watu wengi ambao Mungu amesema nao
And there are so many people that the Lord have spoke to them,
lakini hawana roho ya utii.
but they lack the spirit of obedience.
Na wanakuja kutii muda umeshaenda.
And once they come to obey, the time is already past.
Wakati huo
And on that moment,
wingu la Mungu limeondoka juu yao.
the godly presence have already departed.
Nisikilize kwa makini hapa.
Now listen this carefully.
Kuna watu wengi Mungu anazungumza nao
There are so many people that God speaks to them.
na wanajua Mungu anataka wafanye nini,
And they understand what God wants them to do.
lakini wanabaki kusema hebu ngoja, ni kama wanataka kupata hakika, ni kama wana mashaka, wanangojea. Sikiliza, Biblia inasema kila jambo na wakati.
But they hesitate, they are waiting, they want to confirm things. But let me tell you, the Bible says there is a time for everything.
Na nataka niwaambie wana wa Mungu, sauti ya Mungu ni ya gharama sana kuliko unavyofikiri.
And I would like to tell you this, children of God, the voice of God is very expensive than I can explain.
Haijalishi amekuchagua, haijalishi wewe ni nani. Kama sauti ilikujia na hukutii yale ambayo ulijua ulitakiwa kutii ama kuyafanya, hukufanya kwa wakati. Sikiliza, Mungu akiondoka, hata ukija kufanya, Mungu hayupo na hawezi kutokea. Hata kama ulisema mbona aliniambia nifanye hivi, lakini wewe ulienda kwa wakati. Sauti ya Mungu inaendaga kwa wakati. Kama vile wana wa Israeli walivyotembea na Mungu, Mungu aliweka wingu mchana na usiku akaacha lile wingu moto wake au nguzo ya moto katikati ya ile wingu.
Regardless of who you are in the eyes of the Lord, once you hear his voice and you don't obey, this is what will happen, because the voice of God, it is very expensive. You need to act right on time once you hear it. But if you disobey, you will lose that time. And once you come to do it, it's going to be your own effort, but the Lord will not be there, because this is how he worked with the Israelites. In the day he put it on a cloud, and in the night he put it a pillar of fire for they can follow.
Mungu anapokusemesha na akakwambia ufanye jambo fulani,
When God speaks to you and he instructs you to do something, maybe it's his prayer.
labda ni maombi, labda kaa mbele za uso wangu.
Maybe he tells you, dwell before my presence.
Wewe ukasema nina safari, oh labda na hiki, labda mpaka wiki ijayo. Sikiliza, sauti ya Mungu ikiondoka, thamani yako inakuwa haina thamani.
Maybe he tells you, dwell through prayers, and then you say, I'll do next week, and next week you say, I'll do the other week. And let me tell you, once the voice of God departs away from you, no matter what you'll do, it won't have value.
Maana saa hiyo Mungu anakuwa hayupo.
Because on that moment, God is not there, he's not with you.
Tunaelewana?
Are we together?
Mungu anaposemesha saa ile, fanya kwa wakati huo.
Once God speaks to you right on time, act on it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaeleweka kanisa?
Am I understood, church?
Maana Mungu akiondoka kwa wakati huo, hata ukija kufanya baadaye, hayo ni maigizo. Hawezi kukufuatilia tena, anakuacha. Utakuwa umefanya lakini yeye hayupo, hata kama alikuwa amesema na wewe. Kwa sababu gani? Hukufanya kwa wakati.
Because if God speaks to you and you not act according to what he says right on time, he will leave you. And now when you come back to do it, it's in vain, because the Lord is not with you. He is the one that wants people to act right on time.
Na matokeo yake watu hawa hawafanikiwi kiroho, wala hawafanikiwi kiuchumi, wala kimaisha.
And this will be the result of the people that don't obey the voice and act on it immediately. They don't be prosper, spiritual or physical.
Na wala zile ahadi alizoziahidi haziwezi kutokea.
And the promise that God have upon them, it cannot come to pass.
Tatizo lake nini?
And what is the problem?
Ulimsikia sauti ya Mungu aidha kwa maono, kwa ndoto, kwa sauti, kwa neno, kwa mafumbo, na ukaelewa, lakini hukuifanyia kazi kwa wakati.
This is the problem. You heard the voice of God, maybe through visions, through dreams, or voice, or the word of God, and you understood what to do, but yet you did not act on it.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Nataka kwa kumalizia kwa kusema neno hili.
I want to accomplish by saying this.
Sauti ya Mungu ni ya gharama sana.
The voice of God is very expensive.
Nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu anaweza kasema na wewe kwa njia ya upole na ukaelewa.
I want to tell you, children of God, God may speak to you very kindly and you may understand.
Ukifanya kwa wakati,
If you act on it right on time,
historia yako inaanza kubadilishwa kutoka hapo.
your history will start to be transformed from that point.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi atasema kwa upole kiasi gani, lakini ukamwelewa Mungu, nataka nikwambie historia yako inaanza kubadilika kutoka hapo.
Regardless on what tune the Lord will speak to you, but once you understand and act on it, I would like to tell you this, for sure, your history will be changed.
Historia ya utumishi wako itaanza kubadilika kutoka hapo.
The history of your servanting will be start changing right on time.
Mungu alisema na kwa sauti kupitia Musa juu ya wana wa Israeli kutoka pale waliokuwa utumwani miaka 400. Kwa sauti tu ya Mungu historia yao imebadilika mpaka leo ni taifa la Israeli Mashariki ya Kati, miaka nenda rudi, lakini walitoka kwa sababu Mungu alisema. Kabla hajasema walikuwa kwenye utumwa mzito na hawakutoka, lakini Mungu aliposema walianza historia nyingine, ama alianza mwanzo mpya. Kwa nini? Sauti ya Mungu ni ya thamani sana kwa mwanadamu ikikujilia.
This is how the Israelites came from the land of slavery.
How? Because the Lord approached Moses and he talked to him. By that word, the people that have been in the land of slavery for 450 years, they come out by that instruction, by hearing the voice of God. And let me tell you, this is how it is so precious and so valuable, the voice of God.
Mungu anaweza kusema na mtu
The Lord may speak to someone
jambo ambalo kibinadamu ni gumu,
something that for a mankind it is impossible, nearly impossible, or very difficult.
na ukajiuliza inawezekanaje kitu hichi?
And then you may wonder, how will this happen?
Ni ngumu.
It is very difficult.
Lakini utakapokubali
But once you are willing
kutii analosema juu yako,
to obey to what he's telling you,
ndipo kutoka na kufanikiwa kwa mtu yule,
that is your way through and your prosperity.
ndipo kutofautishwa kati waliookoka na ambao hawajaokoka.
That is how you're going to be distinguished between an saint one and those unbelief.
Roho ya kutii inapokuwa ndani ya yule mtu, yule mtu atakwenda mbali.
When a spirit of obedience is in someone's heart, the person will reach far.
Nilianza kanisa kwenye nyumba ya kambi,
I started a church by somebody's house.
kwenye kempu,
He was given a small house.
lakini nilitoka kule kuja kuanza utumishi kwa sauti ya Mungu,
But I came there to start the ministry by the voice of God.
na watu wengi wakanidharau.
And most of people despised me.
Sauti ya Mungu ni ya gharama. Wakati mwingine anakusemesha jambo gumu ambalo kibinadamu unaweza ukaogopa. Na mimi nilijaribu kutaka kuogopa kwa sababu nilisema watu, kila mtu anasema watanielewaje? Na watu wakaanza kusema eti na fulani anafungua kanisa, eti Mungu amesema. Huu ni uasi tu, huyu anatafuta sadaka.
The voice of God is very precious and expensive to have. And once I heard that, I was afraid on how people going to judge or look at me. And most of people, they fell into these points.
Tukaanza kwenye sebule ya mtu aliyekuwa pale kambini,
So we started on somebody's living room that was working in that company.
maana alikuwa mfanyakazi mojawapo kwenye hiyo kampuni.
Because he was a worker, one of the worker in that company.
Akakubali kunipokea, tukaanza kanisa kwenye nyumba yake.
He was
Na Mungu aliniambia anza kwenye hii nyumba ya huyu mtu.
humble enough to open his doors, and we used his living room for the ministry.
Na jambo la kwanza tulipoanza ibada,
And the first thing that when we started the devotion,
nilimwambia Mungu nidhihirishe kwamba ni wewe ndio unaniambia utafanya kitu gani ambacho kitaonyesha kwamba mimi ni mtumishi wako na naanza kazi yako.
I asked God, please approve something. Show me a sign that will approve that you're here. I am your servant and you allowed me to do this.
Kuna bwana mmoja mke wake alikuwa na ukimwi,
There was a man that his wife was HIV positive.
na yeye pia alikuwa na ukimwi.
And he was also HIV positive.
Lakini mke wake akashambuliwa zaidi, hawezi hata kutembea. Kipindi hicho cha nyuma mtu anaharisha hapo hapo, hata dawa zile zilikuwa za kuwasaidia kuna nini hazikuwepo.
But his wife was in a very bad condition because now the infection was in a high level.
Yule mwanaume akasema, nasikia mnaanza huduma Jumapili hapa.
And that man said, I've heard that you're going to start ministry here on Sunday.
Kama kweli huyo Mungu yupo
If truly that God you're talking about, he exists,
na huyo mtumishi anayeanza huduma hapa kweli ana Mungu,
and that servant of God is truly have God in him,
nitamleta mke wangu mumuombee, akipona ukimwi basi na mimi nitaokoka, nitajua Mungu yuko. Kama hajapona nitajua Mungu hayupo kabisa. Hizi ni dini, nyie mnachanganya watu, mnatafuta kwa mapato kuwaibia watu.
I'm going to bring my wife who is HIV positive and she's in a very bad condition. If he or if she's delivered and healed, I'll trust on the God of the servant. But if not, I will understand this is just a religion thing. You're looking a way of having income.
Kila jambo naloanza lina ugumu wake, lakini anza ugumu huo uwe na sauti ya Mungu.
Everything that is have a beginning, it's always difficult in the beginning. But if it has a voice of God, start anyway.
Kwa hiyo wakaongea na yule bwana aliyenikaribisha kwenye hiyo nyumba bila mimi kujua. Kwa hiyo siku ya Jumapili tunaenda kuanza ibada, nikaona mtu ameletwa amebebwa na vijana, akaja akawekwa hapo chini. Wakati mimi nahubiri hapa, yeye amewekwa sakafuni, maana ni chumba, kumbuka ni chumba cha mtu wala sio kanisa.
So the husband was speaking to the pastor that opened his living room for the ministry. And now when I was standing there sharing the word of God, the lady was lying down. Remember, this is in a living room.
Naeleweka kitu nasema?
Is it understood?
Naelezea juu ya kutii.
I'm explaining about obedience.
Wakati nahubiri hapa,
As I'm preaching here,
na nahubiri tukiwa watu wanne.
and I'm preaching when we are only four of us.
Niko mimi na mke wangu
I and my wife, my younger sibling, he was a very young man.
na mdogo wangu, kalikuwa kadogo tu.
Kwa hiyo niko na huyo mwenye nyumba na mke wake
And the householder, the wife and the man, and his elder son.
na kijana wake mmoja. Huyu bwana aliyeleta mke wake,
And there's a man that brought his wife.
yeye ameondoka wala hata hataki kuwepo hapo.
He left. He just brought the wife and left.
Nikamuuliza huyo ndugu ambaye leo ni mchungaji,
I asked that man that today is a pastor.
nikamwambia mama, mbona amelala hapa, ni nani?
He said, who is this lady lying down on the floor?
Akasema mama huyu pia alikuwa anafanya kazi kwenye hii kambi, wako na mume wake, mume wake ni bwana shamba, lakini mama ameathirika na ukimwi. Mume ndio amesema maneno hayo niliyokuwa nasema nyuma. Kwa hiyo akasema anataka kuona huyo Mungu. Sasa nikamwambia kama anataka kuona huyo Mungu, yeye yuko wapi? Akasema yeye ameondoka, anataka kusikia kwamba Mungu amefanya, na kama Mungu amefanya basi apigiwe simu aje amchukue na yeye aokoke.
So when I asked this man, he gave me the explanation that I gave you shortly, that he said, I'm going to wait and I hear something have happened. My wife is now healed, and then I'll come back.
Nikahubiri labda robo saa,
I preached, I think, in 15 minutes.
huku roho yangu ikimlilia Mungu.
And when my heart was bleeding,
Nikamwambia Mungu, kipimo gani huyu mtu ameisha namna anaharisha hapo hapo?
he said, what kind of a test is this? This person is skinny, was even easing himself right there.
Hawezi kukaa, hawezi kuongea, amelala hapo tu, unaona anakufa saa yote.
She's not speaking, she can sit, she can do anything. She can just die any moment.
Nilipomaliza kuhubiri,
When I was done preaching,
nikasikia Mungu akaniambia imba wimbo.
I heard the Lord tells me, sing a song.
Nikaanza kuimba ule wimbo niliosikia ndani yangu.
And I started singing the song that came in my heart.
Kati naendelea kuimba,
As I was singing the song,
na hawa wana wa Mungu tuko wanne hapo, wanao wanaimba.
and these four members of the church, they were also singing with me.
Hatuna hata ngoma ya kugonga du du du, hatuna hiyo ngoma, hatuna chochote, ni vinywa vyetu na makofi yetu.
Mind you, we had no instrument at all. It was our voice and our hands.
Nilipoimba mara mbili mara tatu,
When I sang two times or three times, I heard the voice of God speaking to me.
nikasikia Mungu akiniambia, nenda kamshike mkono yule mgonjwa, muinue atembee.
Go and hold the hand of the sick woman, lift her up and let her walk.
Nikaenda.
And I approached the lady.
Yule mwenye nyumba ambaye leo ni mchungaji, ambaye alitoa ile sebule kwa ajili ya kuabudu,
The owner of the house that today he's a pastor that offered us his living room, he followed me.
naye akanifuata pembeni, akamfunua nguo,
He took out the bed sheet on top of the lady and they hold her hand.
nikaushika mkono wake wakati naimba wimbo.
When I was singing that song,
Kumbe ule wimbo ulikuwa Mungu amenipa
is the song is the Lord that gave me that song so he can glorify himself.
ili ajitukuze. Nilipomshika
I hold the hand.
akaanza kusikia mifupa inalia kaka kaka.
She started feeling her bones were making sound of
Karibu nishtuke niseme mke wa mtu mifupa inaanza kuvunjika. Sasa akivunjika hapo nitaambiwa mimi ndio namuua.
I was a bit scared because I was thinking if the bones are breaking and there is someone's wife, I'll be accused of killing her.
Hatua ya kwanza kakaa.
And as the first step is she sat down.
Huyu bwana ambaye alikuwa ananisaidia, ambaye ndio ametoa nyumba yake hapo sebuleni, akaniambia unajua ilikuwa hakai zaidi ya miezi miwili.
And there's a man that offered us his living room. He said, you know, this lady haven't been sitting for 2 months now.
Nikasikia kama moyo wangu kuna kitu kinapiga cha furaha.
I had something hit my heart, something of joy.
Nikaendelea kuimba.
I continue singing.
Nikamshika tena.
I hold her again.
Nikaona kainuka.
I saw her standing.
Alafu nataka kuacha, Mungu ananiambia imba.
I wanted to stop and God said, sing.
Naendelea kuimba.
I continue singing.
Kati naimba, nikaona akaanza hatua.
As I was singing, I saw her taking a step.
Ile nataka kuacha ili niamuru kwa jina la Yesu.
When I wanted to stop and say in Jesus' name, I had keep on singing.
Nikasikia endelea kuimba. Na ule wimbo namuinua Mungu.
And as that song was to glorify God, I hold her and I sing.
Ninamshika huko naimba. Na yeye anaenda.
And she was walking.
Mwisho nikasikia muachilie.
And as end I held, let her go.
Nikamwachia kidogo.
I let her go. And shortly, she was walking by herself.
Anatembea mwenyewe. Anatembea mwenyewe.
She was walking by herself.
Anatembea mwenyewe.
She was walking by herself.
Anatembea mwenyewe.
She was walking by herself.
Sijakaa sawa, nikaona kumbe Mungu amemleta mume wake.
I did not finish wondering. I saw God have brought the husband.
Anachungulia hapo kwenye mlango.
He was checking from the door.
Alipoona mke wake anatembea,
When he saw the wife walking,
akatoa macho kama panya amegongwa kwenye mlango.
he opened her eyes very well.
Haamini.
He was not believing.
Si tukaendelea kuimba.
We kept on singing.
Mungu akamponya yule mama.
And then God healed that lady.
Alidumu pamoja na sisi mpaka akaja akawa shemasi.
She stayed with us until she became ashes.
Mpaka mume wake naye akawa shemasi.
Even the husband became one of our ushers.
Na kwenda kuimba wimbo.
I am going to sing a song.
Wewe uliye na mateso, huu wimbo unatoka kwa Mungu aliye hai.
To you that we come here with a suffering. The song comes from the living God.
Wewe uliye na mateso,
To you that you come here with a suffering, you have bondage.
wewe uliye na vifungo, napoimba wimbo huu mbingu zitafunguka.
As I am going to sing this song, the heaven will open up.
Wewe ambao tayari unamwamini Mungu aliye hai,
To you that already you trust on the living God, He will touch you right where you are.
atakugusa hapo ulipo na udhaifu wako utaondoka.
And that pain and the suffering gonna depart.
Ni majira ya Mungu kujitukuza kwa ajili yako wewe uliokuwa na udhaifu, uliotoka mbali na karibu.
It is a season for God to glorify Himself by touching you and giving you the needs of your soul that you've come so far to fetch.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema wa amani akubariki sana.
Thank you for listening. May the good Lord bless you.
Mungu alimwambia Musa, maadui hao unaowaona
God told Moses, the enemies that you see here today, you don't need to fight them.
hauhitaji kupigana vita, unapaswa kuniinua mimi tu,
You're supposed to glorify my name only,
na nyinyi mtauona utukufu wangu.
and you shall see my glory.
Hapa Mungu anataka kuonyesha utukufu wake.
Here God wants to show His glory.
Mungu haniruhusu nikemee.
God doesn't allow me to rebuke.
Anaweza kaniruhusu nikakemea kwa jina la Yesu.
He may allow me to rebuke in the name of Jesus.
Lakini saa hizi anataka niimbe wimbo huu
But now I want to sing this song.
ili apokee utukufu, na unajua Mungu anaketi juu ya sifa za Israeli.
Before he can receive the glory, because he sits above the praise of the Israelites.
Alafu yeye ashuke kupokea utukufu. Anapopokea utukufu anaangalia mtoto gani amekuja kufanya nini, amekuja na shida gani, kifua shida gani, mimi nimekuja kupokea utukufu. Kama anapokea utukufu, basi anaamuru ya mateso yanaondoka, shida inaondoka kwenye viungo vyako, kwenye mifupa yako. Na wale ambao wana shida ya ulevi, wameteswa na roho ya ulevi, teswa na roho ya kuvuta sigara, ghafla vitu hivyo vitaondoka na utakuwa unakuja mbele za Mungu na muinua Mungu.
For as we are singing this song, he gonna descend to receive the glory, because he receives the glory by himself. And once he's in this place, he gonna see who came here with a problem, who came here with a pain, who is suffering from alcohol, who is suffering from smoking, and he gonna heal and deliver.
Likola moja wazi na wote Yes, wewe ni Mungu, hatuna mbadala Bwana. Lango ndiye sema na watu wako Bwana, sema na watu wako Yesu. Jina lako litukuzwe. Tena shandabo shandarabalo sindarabaloria basaya indaloria bashita loria bashaya Yalo, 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 yalo. Yesu ndiye Yalo sata saria basaya Ndaloria babaya Ndaloria babaya nasia nashabo. Yes, Lord. Yes, Lord. You can do everything. You can do everything, Jesus. You can do everything, Jesus. Lord, Yabashayabo. Yariaba Sandarabo. Lord, Yabasanda Yariabaya. Yalo. Yalo. Walioachwa, waliokataliwa, walionewa, shuka Baba, shuka Mfalme. Yalo Yabashayabo. Shalabashayo. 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 Jesus! Son of God, Son of God, Lord above. Nataka niseme hapa, kuna watu ambao ni wagonjwa wamekuja
There are people that have come here, but they are sick.
na mioyoni mwao wamemwamini Mungu,
But in their heart have trust the Lord.
lakini napoimba Mungu ananionyesha kizuizi.
But when I sing this song, the Lord is showing me the obstacle.
Na Bwana ananiambia waambie waondoe huzuni ndani ya mioyo yao.
God is telling me, tell them to remove sadness in their hearts.
Umekuwa na huzuni
You have this sadness in you of what you have been going through.
kwa sababu ya yale yaliyopita. Ondoa huzuni, maana naona mkono wa Mungu unataka kukushika.
Remove the sadness in you because I see the hand of the Lord wants to hold you.
Wewe acha kumpangia, uangalie tatizo limekaa muda gani. Hiyo haikuhusu. Alipokuumba alikuumbaje? Ulianza kutokea kichwa ukapata akili usema bado mwili, ulijikuta umeumbwa uko jinsi ulivyo. Sikiliza, uumbaji wa Mungu hauendi kama unavyofikiri. Achilia huzuni iondoke ndani ya moyo wako, uzima wa Mungu unaingia. Ninaona mkono mkubwa wa Mungu unashuka, anagusa watu wake, lakini naambia waambie waondoe huzuni, alafu waniamini mimi. Ondoa huzuni, waniamini mimi. Ondoa huzuni, waniamini mimi.
Remove the sadness and trust me this what is the Lord saying, because the man of God see a hand of God, a mighty hand of the Lord that is here to save and deliver. But there is a hinder that is hindering you, and that is sadness, and he repeating again and again. Remove the sadness and allow me to pass.
Ondoa huzuni kwenye moyo wako.
Remove sadness in your heart.
Narudia tena mara nyingine, ondoa huzuni kwenye moyo wako.
I'll say this once again. Remove sadness in your heart.
Mungu anaachilia uzima na uponyaji unapita kwa haraka.
God is releasing healing, and the miracle is going to pass in you in a very quick way.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Huo ugonjwa unaondoka.
That sickness, please leave.
Hayo mateso yanaondoka.
Persecution, leave.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Ndio yanaondoka.
All pain, leave.
Kila kifungo, pressure, mashambulizi ya usiku,
Every bondage, high blood pressure, all kind of attack of the middle of the night, the obstacle of no crossing, of eyes, veins.
mashambulizi ya mifupa, ya macho, mishipa, kwa jina la Yesu inaondoka.
In the name of Jesus, leave.
Kansa inaondoka.
Cancer, leave.
Kansa ya kizazi, kansa ya shingo, kansa ya titi inaondoka kwa jina la Yesu.
Cancer of womb, cancer of neck, the cancer of a breast, leave. In the name of Jesus.
Fibroid inaondoka kwa jina la Yesu.
Fibroid, leave. In the name of Jesus.
Ukichaa, kuchanganyikiwa kunaondoka kwa jina la Yesu.
Madness, confusion, leave. In the name of Jesus.
Uchawi, uchawi, uchawi naondoka kwa jina la Yesu.
Witchcraft, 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 leave. In the name of Jesus.
Majini ya mauti, majini ya mauti yanaondolewa kwa jina la Yesu.
Demons of death, demons of death is being removed in the name of Jesus.
Miaka ya wazee kuanzia 60 mpaka 80, 90 mpaka 100 walionenewa juu ya mauti, naenda kuharibu roho ya mauti upate kuishi tena miaka mingi zaidi.
The only men and the women above 60 to 100 that have been uttered with a spirit of death, I remove that death upon you. You're going to live the fulfillment years that the Lord has for you.
Kuna watu wazima kuanzia miaka 60
We have adult people that is above 60.
kwenda mbele mpaka 100.
They go all the way to 100.
Kila mauti ambayo imenenewa kwako,
Who every death that is being uttered against you,
naondoa hiyo mauti katika jina la Yesu.
I remove that death in the name of Jesus.
Nakataa hiyo mauti kwa jina la Yesu.
I refuse that death in the name of Jesus.
Mauti ya magonjwa, mauti ya kuchanganyikiwa, mauti ya umaskini, mauti ya mateso, nang'oa kwa jina la Yesu.
Death of sickness, death of confusion and madness, the death of poverty, death of persecution. I uproot it in the name of Jesus.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Depart in the name of Jesus.
Hiyo mauti iliyokaa kwenye kifua
That death are sitting on your chest,
inakuzuia kifua chako,
that is oppressing your chest.
kinakuwa kinabana.
It is tightening your chest.
Kwa jina la Yesu, achilia hicho kifua kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, let go of that chest. In the name of Jesus Christ, I purify your stomach.
Natakasa tumbo lako, vidonda vya tumbo ondoka
Ulcers depart.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Na hilo ini linaponywa,
And that liver has been delivered.
na hiyo ini linaponywa, na huo moyo unarudi mahali pake
And that liver has been delivered. And that heart is going back to normal.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na hayo macho yanafunguliwa
And your eyes have been set free.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Natamka miaka mitimilifu, natamka miaka ya uzima
I declare the fulfillment of years. I declare the years of healing and deliverance.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Wako vijana ambao walikuwa ni sababu ya wazazi wao kubarikiwa,
There are youths that are a reason for their parents to be blessed.
na baadhi ya wazazi walipoona vijana hao wamesababisha wao kubarikiwa, wakaanza kuwatupilia mbali, kuwadharau.
And the ones that some parents have seen that this is the reason of them to be blessed, now they are cursing them out.
Lakini wale vijana au yule kijana alikuwa sababu ya wewe mzazi au nyewe wazazi kubarikiwa,
But that young man or that young lady is the reason, the purpose of God in the blessing of your family.
alafu ghafla anaanza kumpinga huyo kijana, hutaki awe karibu na wewe, alafu wewe unamiliki hizo baraka,
But suddenly you're out cursing them, you don't want them close, and then you're the one reigning over the wealthy.
na milango ya wale wazazi imefunga,
And then now the door of those parents are closed.
na hawajui kwa nini wanaanza kuporomoka, kwa sababu ulimdharau huyo kijana ambaye Mungu alimtengeneza kuwa sababu ya wewe au kuwa daraja ili wewe ubarikiwe.
And then you're asking yourself what is happening. But the reason is because you did not hold well the people that the Lord brought you to your house. The reason for your blessing, you have cast them out.
Bwana ananiambia
The Lord is telling me,
utubu na urejee,
repent and return.
No, mtafute huyo kijana wako
And they search for that young man.
ambao unajua alikuwa sababu ya baraka.
And you know that he was a reason of a blessing.
Utubu
Repent.
na uanze kumtendea huyo kijana mema
And they start to treat him well.
ambaye alikuwa sababu ya mafanikio yako.
Because he is a reason of your prosperity.
Uanze kumtendea mema,
Start treating him well.
iwe ni kijana wa kike au wa kiume, lakini kijana wako
It may be a female or male, but he is your child.
alikuwa sababu ya wewe kufanikiwa.
It's the reason of your prosperity.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the living God.
Usipofanya namna hiyo utaporomoka na hutajua ni kwa sababu gani.
If you don't do that, you will see yourself shrinking all the way down and you will not understand.
Na pia kuna wa mama ambao walikuwa sababu ya waume zao kufanikiwa.
And there are women that are the reason of the blessings of their husband.
Walikula gharama sana kwa uvumilivu mkubwa kwenye ndoa zao.
They've paid a heavy cost to remain in their marriage.
Waliwafichia mambo mengi
They have hidden a lot of things for their husbands.
na wale waume wakaanza kufanikiwa,
And as a men start to be prosper,
lakini wamewasahau wake zao,
but they sadly forgot their wives.
na mapigo yameanza kwa wanaume wa aina hiyo.
And then now punishment have started in this kind of men.
Wajue kwamba ilikuwa ni Mungu yuko nyuma ya huyo mwanamke.
They should know that it was God behind that woman, behind that wife.
Mtendee mema huyo mke wako.
Treat them well. Show them love and kind.
Hiyo ndio itakuwa sehemu baada ya toba, mtendee mema,
First repent and after returning to treat them well.
ndipo hiyo milango itafufuka tena,
Is then you will see the door arise again.
njia zile zitachipuka tena.
Your ways will arise again.
Nataka kusema juu ya vijana.
I want to speak about young men and women.
Vijana wengi wamekuwa wazito kutoa zaka na dhabihu kwa Mungu.
Most youth are heavy to give tithe and offering before the Lord.
Bwana anaambia nikuambia uwe mwaminifu kumtolea Mungu zaka na dhabihu wewe kijana.
But God is telling me to remind you youth to be faithful into tithing and giving offering before God.
Ndipo Mungu ataendelea na ataanza kuwabariki pia.
Is then you will see the Lord start blessing your life.
Na wale vijana wenye ndoa changa
And those that are young couples,
ama wale bado vijana kwenye ndoa zao,
or they're still young but they are married.
Bwana anaambia wasiwe watu wa kugombana,
The Lord said, do not fight in your marriages.
wasiwe watu wa kugongana au kupishana,
Should not be people that have conflict here and now then.
wasiruhusu mlango wa kusengenyana,
They should not allow a door of gossiping each other.
bali wawe watu wa kuheshimiana.
But rather they should give respect to each other, one another.
Ndipo baraka zenu zitakuwa nyingi,
Is then you will see your blessing increasing day after day.
ndipo ulinzi utakuwa mkubwa wa Mungu juu ya ndoa yenu nyinyi vijana,
Is then the protection of the Lord will lie on your marriage as a youth.
na Mungu ataachilia wepesi kwenye baraka zenu.
And Lord will allow his power of easiness for you to be easily prospered.
Baba, asante kwa neno lako ambalo limetujia.
Father, thank you for the word that have come to us this wonderful afternoon.
Wewe unadumu hata milele, wewe unadumu vizazi kwenda vizazi,
You endure forever. You endure generation to generation.
nasi umetuita kuwa sehemu ya uzima katika ufalme wako.
And as you have called us to be part of the life of your life, Christ,
Nimetamka uzima kwa kanisa lako,
I declare life to your church.
nimetamka rehema kwa kanisa lako.
I declare mercy to your church.
Wape furaha na ulinzi na miaka mitimilifu ya uzima
Fill them with joy, protection, fulfillment of years and the life.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kama umebarikiwa, mpe Yesu makofi kabisa.
If you're blessed, please put your hands together for Christ.
Kama kulikuwa na jambo lolote lililokuwa linakushika, kama ni homa, kama ni ugonjwa, unaweza ukajiangalia tu, ukajiangalia tu, ukajiangalia tu.
You can freely check yourself. If you came here, you were feeling somehow pain, you were sick. Now after the prayers and deliverance, you can check yourself, feel free to do so.
Na kama umefunguliwa, nipungie mkono wako.
And if you're free, please wave your hand.
Mpe Yesu makofi ya kutosha kabisa.
Put your hands together for Jesus.
Mpe Yesu makofi na vigelegele vya kutosha.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nenda na uzima huu, ila usitende dhambi tena.
Go with this life, but do not sin ever again.
Yesu alipomponya yule mtu alipokutana naye ndani ya hekalu,
When Jesus healed the person that he encountered at the temple,
akamwambia, angalia umekuwa mzima,
he said, now see, you are healed.
angalia usitende dhambi tena.
But be careful, do not sin again.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is a holy one.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Now I would like to say the same. You are healed, but do not sin again.
Amen.